Nausal, mbona kaka arudi? Mimi njaa inaniuma bwana.
Bado kidogo. Kaka hawezi kutuangusha. Yeye ni askari wetu na mpambanaji wetu.
Lakini mbona sisi hatuna baba wala mama wa kutupikia?
Nyamaza, usifanye hivyo. Kaka yupo kwa ajili yetu. Leo tutakula kama wafalme.
Na huo mfuko una nini?
Mashine, kilichopo humu akifikia hata robo ya thamani ya deni lako unaonidai. Kama nilivyosema awali, nawapelekea wadogo zangu wa kale.
Naomba huo mfuko. Hapo wenyewe? Ndio bosi. Chukua mfuko uletee.
Na nimetembea vya kutosha ise. Na kwa huu mzigo bado kabisa. Inamaanisha sitapata hela ya kula leo. Maana hata 1000 haiwezi kufika hapa. Da. Hii ndo hela sasa. Hapa nimepata. Kwa vipi bobu?
Kama kawa.
Oh, mzigo hapa bwana, nipimie hapo chap chap.
Ah, kazi eh.
Sasa usiongee, njoo ufanye kazi huku ndugu yangu.
Ah, fresh baridi.
Twende na time mwanangu, hatuna muda, tuna muda, tuna muda.
Oa mzee, hujatia mawe humu kweli?
Ah, ndugu yangu, huo mzigo safi kabisa, hamna plastiki humo. Hizo zote laini, laini.
Ah, unanitia wasiwasi huu mzigo.
Ah, wewe unaona mwenyewe au unataka kutoa moja moja?
Eh bwana, huu mzigo hapa umepatikana kilo 4. Nakupa shilingi 600.
Ah, 600 babu. Basi umalize kona hapo buku.
Buku la nini kaka, usipende kuongezewa. Hii 400 unakula, 600, 600.
Nipimie basi ile chuma mwanangu.
Ah, hii chuma eh.
Mimi nahisi hapa ndo nitapata hela nyingi hapa.
Baridi, baridi.
Kuwa makini basi na mzani wako mwanangu.
Ah, eh bwana, kidogo hii imekubeba. Hii unakula 1400 hii.
Kwa mwanangu hiyo vyote 2000.
Eh, vyote 2000.
Sikia, mimi nina shida mwanangu, wewe niongezee buku.
Eh.
Afu mimi kesho nitajalizia mzigo mwingine. Niongezee buku ya 3000.
Buku ya nini kaka, usipende kuongezewa.
Fresh lete hela.
Vipi kwanza umekunywa chai?
Ah, wewe usiniulize masuala ya chai bwana. Unaniuliza masuala ya chai mwezi mtukufu. Nigee hiyo hela mimi niondoke bwana.
Basi shika hela yako.
Unasikia harufu hiyo nunu?
Harufu gani Nausal? Hapa harufu ni vumbi na joto tu.
Hapana, mimi hapa nasikia harufu ya mandazi, chapati na kuku wa kukaanga.
Wewe unaota ndoto za mchana. Hiyo ni njaa inacheza na akili yako. Alafu kaka kasema ataleta nini vile?
Kaka kasema leo ni siku maalum kwa ajili yetu. Kasema ataleta vikachori na vijibagia. Sijui vilivyokuwa vitamu.
Vilivyokuwa vitamu na visubiria kwa hamu. Natamani nivipate sasa hivi.
Rasko, pilipili zote hizo za nini?
Yaani wewe maswali yako. Wewe hujui mwezi Ramadhani huu? Kuna watu pa nyumbani wamejazana kibao. Nachukua kwa sababu ya kuwakomesha. Ili wakila wajue wajute kukaa pa nyumbani waondoke wenyewe. Mimi nazimudu hizo kwangu kama nyanya hizo. Wewe jaza. Mtaa maki sasa zote tia.
Sawa, lakini sio vizuri.
Vizuri nini nawakomesha.
Sasa hiyo huo ni uchoyo.
So uchoyo ndo maisha yangu hayo. Wewe tia 2000 hapo kibao. Hizo yenyewe ndogo hizo. Hazitoshi hizo. Unaelewa? Afu chenye chabakia eka ya chumvi niondoke nayo. Eka chumvi mbili hizo. Ananiambia ati nione huruma, huruma. Maisha yenyewe, maisha yangu yenyewe magumu.
Uchoyo, uchoyo.
Mnakaa nyumbani, hizi natia zote kwenye futari, kwenye mboga zote vuruga vuruga. Hayo ndo maisha yangu.
Uchoyo huo.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante sana. Hebu shika kwanza hela. Sasa hapo nahitaji nisikize kwa makini. Nahitaji bagia 10 na kachori 10. Nifungie haraka haraka dadangu.
Mbona hela yako haitoshi?
Kivipi haitoshi?
Sababu hapa unapata bagia 5 na kachori 5.
Sasa jamani, kwa nini mnapandisha vitu bei ghafla hivyo? Hivi unajua hiyo hela nimeipata kwenye mazingira gani? Pesa ngumu dadangu. Hebu mwenyewe fikiria. Nyumbani nina wadogo zangu hawa wawili. Natangia jana wajala. Ndio maana nikakwambia unifungie bagia 10, kachori 10. Kwa sisi wote watatu tuna uwezo wa kushiba tukila hivyo vitu vyote. Sasa unakuja kuniambia bagia 200, kachori 200, na maana hapo napata vitu huku vitano huku vitano, vitu 10. Tupo watatu tunakulaje? Kwa nini hamtuonei huruma mnapandisha pandisha bei ghafla hivyo? Kwa nini?
Naelewa, lakini ndio hivyo, na sisi hatupendi kupandisha hivyo, lakini ndio inatubidi kwa sababu na sisi huko vitu tunaponunua vimepanda.
Basi sawa. Mimi najua wewe dada mstaarabu na una roho nzuri. Isitoshe huu mwezi wa Ramadhani. Nilikuwa naomba kwenye vile nilivyokuomba, yaani usinipe tano tano. Nipe 10 kama nilivyohitaji. Alafu hela yako nyingine mimi nitakupitishia hata kesho.
Hapana kwa kweli. Yaani hapo unavyoona, umeona huyo aliondoka ndo mteja wangu wa kwanza, yaani wewe ndo mteja wa pili. Samahani lakini kaka.
Basi sawa, nifungie. Nifungie niende.
Kaka, we kaka. Samani.
Wewe ni nani? Na umenisimamishia nini? Sidaiwi na mtu mimi.
Hapana, nimekuona pale gengeni ukiwa unapigania bei ya bagia na vikachori. Moyo wangu umekuonea huruma sana.
Huruma. Unanionea huruma mimi? Kwani umeambiwa mimi omba omba? Hebu angalia mikono yangu. Mikono ya kazi. We vipi?
Sijasema we ni ombaomba. Nataka nikusaidie. Nyumbani kwangu kuna futari nyingi sana. Naweza kukupatia wewe ukala na familia yako mwezi mzima. Tafadhali, twende ukachukue.
Unataka kuniambia natia huruma kiasi hicho? Vya bure vinaua dada. Leo utanipa wali na kuku. Kesho utanidai nini? Utanidai utu wangu, si ndivyo?
Hapana, ni sadaka tu kaka yangu.
Peleka sadaka yako msikitini. Wadogo zangu hawawezi kula chakula cha masimango. Jasho langu linatosha. Hata kama ni bagia 2, lakini zina ladha ya heshima Kuliko biliani lako la huruma.
Unafanya makosa kaka. Kiburi cha nini hali ya kuwa una shida?
Hiki sio kiburi, bali ni hadhi yangu. Usinifuatilie, fanya maisha yako.
Danasa, mbona kaka arudi? Mimi ndiye inaniuma bwana. Ninavyojisikia kama kuna mtu ananikata na kisu tumboni.
Bado kidogo. Kaka hawezi kutuangusha. Yeye ni askari wetu na mpambanaji wetu.
Lakini mbona sisi hatuna baba wala mama wa kutupikia?
Nyamaza, usifanye hivyo. Kaka yupo kwa ajili yetu. Leo tutakula kama wafalme.
Ushukuriwe Mungu, na uona ukubwa wa uumbaji wako. Haijalishi ni maumivu kiasi gani nimeyapitia wakati wa utafutaji wangu, lakini muhimu nimekipata hiki cha halali. Leo narudi kama mfalme kwa wadogo zangu. Mashine, umefuata nini tena huku?
Wewe kuniuliza mimi nimefuata nini huku? Wewe nikuulize wewe, pesa yangu mpaka leo unataka nini kwangu? Na wewe ni mmoja wa wadaiwa sugu, unanisumbua sana. Kwa nini lakini? Miezi mitatu nakufuatilia kama kivuli. Wewe kunisumbua mimi? Pesa inisumbue na wewe unisumbue, si ndio? Ulikuja kwa upole. Unataka pesa kwa ajili ya mzazi wangu anaumwa. Leo hii unanisumbua. Leo kesho, leo kesho. Nataka pesa yangu.
Mzee, dawa zikusaidia kitu na alifariki, ila deni nalikubali, nitalipa kidogo kidogo. Mashine, leo nimepata pesa ya chakula tu kwa ajili ya wadogo zangu, hivyo naomba kwa heshima ya utu wako na utakatifu wa mwezi huu wa Ramadhani nipite niwapelekee wadogo zangu chakula, hawajala tangia jana, na kesho mimi nitakuletea pesa yako.
Unajua mlio wengi mnafanya Ramadhani kivuli. Ila Ramadhani sio sababu ya wewe kutokunilipa pesa yangu. Na mimi hapa sio shirika la Msalaba Mwekundu kwamba natoa msaada tu, natoa msaada tu. Ile ni pesa yangu naitafuta kwa jasho. Kwa hiyo nahitaji pesa yangu. Kwanza kesho haijawahi kufika. Hata twiga ana shingo ndefu sana, lakini hajawahi kuiona kesho. Na huo mfuko una nini?
Mashine, kilichopo humu akifikia hata robo ya thamani ya deni lako unaonidai. Kama nilivyosema awali, nawapelekea wadogo zangu wa kale.
Nataka leo ujifunze kitu. Ni maumivu gani anayapata mtu ambaye anasubiria kitu halafu haletewi? Naomba huo mfuko. Hapo wenyewe?
Ndio bosi.
Chukua mfuko uletee.
Mashine, mashine, mbona huruma mashine. Niachie vitu vyangu.
Tulia wewe mdaiwa sugu, sio kanivunjikia mikononi mwangu.
Hapo wenyewe?
Ndio bosi.
Ni vibadia tuna kachori. Na kesho kabla jogoo hajatoka, naomba pesa yangu.
Mashine! Mashine! Usinifanye hivi.
Kaka, mbona hujakuja na kitu?
Wadogo zangu, nimefanya kila jitihada, lakini jitihada zangu Zimegonga mwamba. Kwa kifupi, leo hatutakula.
Kaka mimi na njaa.
Najua mdogo wangu, na ndio maana nilipambana ili usije ukalalamika kama hivyo, lakini hamna njia, kwani si unajua riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Lakini leo riziki haipo upande wetu.
Na imani Mungu hatatutupa daima, na maisha yatapita tu.
Poleni sana wadogo zangu.
Hapo wenyewe
Ndio bosi.
tumefanya kazi nzuri sana. Na huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuchuma,
Mimi nimekupata bosi, lakini bosi, hivi ni kitu gani ulichofikiria mwezi huu mpaka umeamua kuwafuatilia wadai wako sugu?
ndio idea mpya na ndio dawa ya wadaiwa sugu. Maana miezi yote atakukimbia kimbia, ila mwezi huu lazima awe mkweli. Akidanganya karibu swaumu, kwa ni lazima atoe.
Umeweza sana kunisurprise bosi na hii idea yako mpya.
Na mwezi huu kama utakuwa serious serious na kazi kweli, sikukuu napata ni wabaya.
Nashukuru sana bosi.
Sawa. Na nilisahau kuna amana tumepata leo. Kwa leo ni uhakika. Leo tunasema mwaga maharage unakuja na maini, sawa eh? Mwambie shemeji amwage maharage unakuja na nyama. Mwezi huu unatakiwa una roho mbaya. Huruma haiwezi kurudisha haki yetu iliyopotea.
Hiyo limeisha bosi, na mimi nitajitahidi kuwa na roho mbaya kuzidi mwarobaini. Usijali kuhusu hilo bosi wangu.
Nimekusoma. Na unapoenda kudai usicheke, onyesha roho mbaya, roho mbaya, ili tupate mali zetu.
Switi mpenzi wangu, kiukweli mimi nimeshindwa kujizuia, nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwako. Yaani sijui hata nikuelezee vipi, lakini kusema ukweli Switi, nakuhitaji, lakini kiufupi mpenzi wangu nimeshindwa, hisia zinanizidia.
Hivi Chibu, unajisikia kweli unachokiongea? Huogopi kuongea maneno yako na hii Ramadhani? Umeshindwa kujikaza tu. Ramadhani iishe tuendelee.
Switi, sio kama nashindwa, lakini sio nikuelezee vipi. Binafsi mimi sioni kitu cha kutuzuia hapo. Kwani Ramadhani si miezi kama miezi mingine jamani?
Ishia hapo hapo Nasibu. Hivi wewe jina lako lenyewe ni Nasibu. Haya, umeshindwa kuuthamini mwezi. Hivi kweli umeshindwa hata kuuthamini dini yako? Eh?
Switi bana, dini kitu gani bana? Mwezi wewe afu nyewe unajua mambo mengine hayo ya unafiki. Huu ni mwezi kama miezi mingine bana. Mimi sioni kama unaweza kutuzuia kufanya mambo yetu bana. Kikubwa mimi na wewe tunapendana. Sioni kama kuna sababu. Mimi sioni.
Ha? Kumbe Nasibu wewe ni mpumbavu hivi, eh? Nilikuwa sijui siku zote na date na mshenzi. Hebu nipishe.
Switi, Switi. Sasa unaenda wapi? Ona kingine bana. Kujikuta mshika dini sana. Wewe tumezini mara ngapi bana? Mwezi wa Ramadhani ndio unajifanya si mcha Mungu. Wewe mzinzi tu mbona? Tumezini mara ngapi? Wewe ulikuwa uheshimu mwezi bana. Sasa hivi unajikuta si nini?
Nausat
Nununu mwili wake unapata joto. Halafu amesema yeye anahisi baridi.
anasikia baridi.
Ndiyo. Mimi nahisi atakuwa ana homa ya njaa. Maana ni siku mbili sasa hajapata chochote tumboni mwake.
Naelewa mdogo wangu. Hata mimi licha ya kushinda nyumbani hapa kutwa nzima, ni vile tu sijui nielekee wapi. Hivyo acha nitoke nikapambane huko ili nilitatue hili tatizo. Naamini Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Amina kaka. Na Mungu akutangulie huko uendapo.
Ah, sawa mdogo wangu. Kuwa mwangalifu eh? Mwangalie mdogo wako.
Nikiendelea kusubiri hapa, ninaweza kumpoteza mdogo wangu Nununu. Acha nami nitoke nikapambane kwa njia yangu. Huenda Mungu akabariki kupitia mimi.
Aya. Yaani hadi sasa hivi bado hakujapikwa hapa. Mimi nasema kila siku huyu dada jau. Yaani wenzangu ana madada, mimi na kidada. Hey, jau kama hivi rafiki yangu. Sasa Ramadhani kama hii, sasa hivi mtu atulie kwao, apike pike miogo sijui nini, aeke vitu sawa. Hey, kupo nyumba kama ina riski bwana. Ah, mimi naona kuzongwa, yaani naona nimechoka kabisa, nimechoka. Yaani wamenizonga, yaani mimi hawa.
Kaka, asalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Kaka, mbona unatikia hivyo?
Kwani ugomvi? Haya, walikum salam basi, ufaidike wewe. Ha, kwa ugomvi.
Hii ni salama Mwenyezi Mungu kaka. Mbona kufuru, ni mwezi mtukufu.
Ni mkufuru Mungu. Sasa hii dhambi ya kumkufuru Mungu mtaibeba nyie. Nyinyi watu gani hadi sasa hivi bado hakujapikwa mnazurura na jiji tu? Eh? Kitu gani? Why do you say? Eh, problem eh? You crazy. Jitambue wewe dada, vipi wewe? Yaani mnazurura zurura kasupu ya mapupu uswazi. Nini bwana nyinyi? Na ipo siku hapa nitakuja kufuturu mtu naongea hivyo nadhani mnanisikia nyinyi. Wewe na mwenzio huko. Mimi nishazongwa bwana.
Shangazi.
He? Mau, ni wewe tena?
Ndiyo shangazi. Na hivi nilikuwa nakuja nyumbani.
Ehe, unajipia gani leo?
Shangazi, kiukweli upande wetu hali inazidi kuwa ngumu. Tunahitaji msaada wako sana.
Mau, mimi sio shirika lolote la msaada hapa nchini. Hivyo basi, siwezi kukusaidia chochote.
Shangazi, wadogo zangu watakufa na njaa. Mpaka hivi ninavyoongea, Nununu ameshikwa na homa kali sana, na ni kwa sababu hajala siku mbili mfululizo. Na hata nao anajikaza kwa sababu yeye ni mkubwa tu kwa Nununu. Shangazi, hebu liangalie hili.
Pole sana kijana. Mimi sina msaada na nyinyi. Labda uende UNICEF, wanaweza kuwasaidia kuwalea watoto. Na kuhusu chakula, labda uende FAO. Si umenielewa?
Shangazi, kumbuka sisi ni damu yako. Sisi ni ndugu zako, familia yako sisi, usitutupe shangazi.
Labda nikukumbushe kitu kimoja ambacho wewe umekisahau. Mimi na nyinyi damu yetu ilitengana pale tu mama yako alipoiaga dunia.
Kitunguu! Kitunguu!
Hey! Hey, blaza.
Hivi Kitunguu, wewe ni nani hapa nyumbani?
Blaza. What is this my question?
Nakuuliza tena Kitunguu, wewe ni nani hapa nyumbani?
Sasa kaka atakuwa ni matusi, mimi ni kaka. Kutoka wewe kaka mkubwa ni mimi.
Okay, wewe ni kaka eh? Kwa nini unashindwa kusimamia majukumu yako ukiwa kama kaka mimi wakati sipo nyumbani? Okay. Hiyo iftari sasa ishaandaliwa.
Sasa hapo mimi ndo nachoka kabisa kaka kuhusu hiyo iftari. Mimi ndo nachoka. Wadogo zako wewe mwenyewe unawajua. Hawezi mtu kutulia nyumbani, kukaa hivi nyumbani dakika 5. Haiwezekani. Wanazurura kama kibao cha mjumbe. Sasa hivi wapo huko mtaa 10. Sawa? Asa afadhali huyo zai huyo. Huyo switi sasa. Huyo switi huyo. Sasa hizi upo hai hai. Wenyewe watoto wa mjini wanaita mibomu. Hey, wewe hujui wanaitwa mibomu. Atajui. Huyo hapo. Malizana naye. Mwoga hapo ananyata hivi, yani huyo huyo.
Switi, umetoka wapi sasa hivi?
Nimetoka hapo hapo tu kwa rafiki yangu yule Mariamu yule anauza genge.
Na ulikuwa unafanya nini muda wote?
Nilikuwa napiga stori.
Hivi wewe Switi, hivi unajua changamoto mimi ninazokutana nazo barabarani? Unajua ni maswaibu gani ambayo mimi napambana nao korodi? Sawa, ulikuwa kwa rafiki yako. Hiyo iftari mpaka sasa hivi ishaandaliwa.
Hapana kaka, sitorudia tena.
Sasa wewe hapana kaka yako unanitumbulia mimi macho, si umjibu unaongea naye kule. Wewe vipi wewe?
Futika hapa.
Kaka mrefu nyie. Pale kiunoni sikaficha nini pale? Kwa mapuli huyu. Sasa kama mapuli.
Sasa hizi dada.
Salama, karibu.
Asante sana. Samahani dada kama nitakuwa msumbufu sana kwako, lakini naomba unisaidie, nina shida tena.
Usijali kaka, kuwa na amani.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Sasa dadangu, mimi nataka unikopeshe maembe matatu. Kesho nakupitishia hela yako.
Lakini kaka,
Sasa Mungu akubariki sana. Asante. Asante sana. Ubarikiwe sasa.
karibu.
Eti dada, hivi unamfahamu yule kaka?
Hapana, simfahamu, lakini amekuwa akija hapa mara kwa mara. Namhurumia sana yule kaka, amekuwa akiwapambania sana wadogo zake.
Sawa. Unaweza kupafahamu anapoishi?
Hapana, sipafahamu, lakini ninavyosikia anakaa hapo chini bondeni.
Basi dada, mimi nashukuru sana. Lakini nilikuwa na ombi moja. Yule kaka akija hapa akiwa na shida yoyote umsaidie. Yaani akitaka chochote kile mpatie. Mimi nikija nitakuwa nakulipa. Sawa dada?
Sawa.
Sawa, hii hapa. Hiyo chenji itakayobakia basi kama kuna kitu kingine atakuja kuchukua utafidia huko.
Vipi tena? Mbona kama umezongwa? Eh? Kwa maana nimefika hapa tangu muda udugu wangu upo kimya tu, yani mpaka unanichanganya unajua.
Kiberiti shoga yangu. Sijui hata nianze na wapi. Yaliyonikuta mimi ni mazito. Ni mazito haswa. Yule bwana asinipigie simu. Naomba tuonane. Mimi nimetoka zangu hapa. Nikaenda kumsikiliza. Nimefika asiniambie twende tukaongelee kwake. Eti kwa madai yake amenimisi.
Ha? Hey. We, na Ramadhani hii.
Unashangaa. Aya, nimefika pale baada ya kumtolea chafu nikamchamba, nikamwambia wewe uheshimu mwezi huu. Nisirudi hapa nikakuta wameniwekea bunge hapo. Makaka zangu mimi si unawajua.
Oh, anazurura kama kibao cha mjumbe kimepanda kumisho. Nimeangalia nikasema sokoi. Nimerudi na kisukari changu. Nikapisha nikaingia ndani. Washanchosha mimi sasa hivi.
Ila udogo wangu umezidi. Punguza. Uchoki. Eh? Yaani mimi mwenzako natembeza lakini natembeza kwa balance. Wewe shogangu umezidi. Ah! Kaka zako ana halali kabisa kukufokea.
Asa hapo na nchamba unaniambia shoga gani sasa huu? Sinchoshe mimi sasa hivi.
Mimi sio kama nakuchamba shoga yangu. Sijui hala hata ukanifikiria vibaya. Mimi na wewe la kwetu ni moja shoga yangu. He, kwa sababu wewe hapa kwa upande mwingine ndio unaniweka mjini. Mimi siwezi nikagombana na wewe eti kisa kaka zako. Aka, mimi nipo upande wako wewe unajua tena.
Dada, shikamoo.
Marahaba mtoto, jambo.
Sijambo. Dada, nina shida, naomba msaada wako.
Msaada gani unahitaji?
Nisaidie chakula, mdogo wangu anaumwa, hajala siku 3.
We mtoto, hebu acha unafiki. Hivi mdogo wako kweli anaweza kukaa siku 3 bila kula? Acha uloo na Ramadhani hii. Hebu toka hapa nenda kacheze.
Ni kweli dada, na sio uongo. Mdogo wangu anaumwa na hatuna chakula, nisaidie.
Nimekwambia toka.
Dada, mbona unamfukuza mtoto namna hiyo? Usiwe na roho mbaya kiasi hicho.
Mama huruma tena. Umefika. Mibaibui bululu bululu na mijuba, sasa unajiona mtakatifu. Haya, msaidie wewe.
Dada, nisaidie chakula, mdogo wangu atakufa na njaa. Sisi hatuna mama na baba ametukataa. Tuna kaka tu na hana hela.
Umekaona kaka toto kalivyo kaongo? Hebu achana nako.
Pole sana mtoto mzuri, njoo chukue.
Shukuru sana dada, na Mungu akuongezee. Na sikubali somo zako.
Insha Allah.
Inshallah.
Wewe nono. Dadako na swali wapi?
Dada ametoka.
Ametoka, ameenda wapi?
Sijui.
Muda mrefu sana.
Kaka, hiyo nini?
Ah, maembe mdogo wangu nimekuletea. Na hebu kula. Kula. Na alivyoondoka hajakwambia chochote. Kula. Kula embe. Wanao. Wewe mimi nilivyoondoka kama nilikwambia nini? Si nilikwambia usitoke ukae muangalie mdogo wako vizuri? Ah, kilichokufanya wewe utoke ni kitu gani?
Kaka, mimi mwenzako nilidhani wewe utashindwa na mdogo wangu atazidi kuteseka na njaa, ndio maana mimi nikatoka hapa nitaende nikatafuta chochote.
Nau, kuanzia lini wewe ukavaa majukumu ya hapa? Jukumu langu mimi ni kukuangalia wewe na mdogo wako. Aya, kwa nini wewe utoke hapo uende ukatafute hela kwa ajili ya kumlisha huyu mdogo wako? Sijapenda. Na wewe hauna hiyo tabia. Sijui umeanza lini. Usije ukarudia tena siku nyingine, sawa?
Kaka, samahani, haitajirudia.
Na isijirudie kweli. Ah, njoo huku. Ah, shika embe ile ule. Hiyo nini mkononi?
Alafu kaka, nilipoenda kule nilipata hela shilingi 2000.
2000. Umeipataje pataje?
Niliona kuwa kuna mdada nilimwomba akanigia.
Nau, uliomba. Nau, ni kweli sisi hatuna kitu, lakini tabia za kuombaomba sio zetu. Hatuko na tabia hizo. Usirudie tena siku nyingine, sawa? Mimi nahangaika kwa sababu yenu. Sitaki mpate shida hizo. Usirudie tena, sawa?
Ndio.
Alafu lingine, nikiwa natoka na wewe usitoke. Wewe ndo mlinzi wa mdogo wako kipindi mimi nimetoka. Kumbuka familia yetu ina maadui wengi sana. Inawezekana kwa wote hawajui. Kwa jua kwamba hatuko salama. Sawa?
Ndio.
Nikitoka wewe ndio ubaki hapa na mdogo wako umlinde.
Lakini mme wangu, ni mara ngapi nimekuambia uachane na hiyo kazi? Eh? Mbona unapenda kuendekeza haramu kwenye maisha yetu? Lakini
Unasemaje wewe? Hivi unaijua haramu vizuri? Au unajisaurisha haramu ndio inakufanya ukae humu ndani?
mme wangu, pumzika basi walau mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Achana na hiyo kazi. Haramu ni haramu, mme wangu.
Sikia nikwambie wewe mwanamke, haramu haiwezi kuwa haramu mpaka wewe utakapoiharamisha. Na kazi yangu mimi sio haramu. Nadhani tumeelewana. Nani aliyokuambia mwezi mtukufu wa Ramadhani watu hawarogwi? Ulisikia wapi? Watu wana matatizo kibao, watu wana shida kibao, lazima watafute wataalamu waweze kuwasaidia. Halafu nisikilize, kazi yangu mimi ni tabibu, kazi yangu mimi ni kutoa tiba. Lazima niwasikilize watu, lazima niwatibie watu wenye uhitaji. Sikiza nikwambie mwanamke, naona ndoa sasa inataka kukushinda kwa sababu kuna vitu umeanza kuchokonoa chokonoa. Sasa wewe endelea, humu ndani utaondoka. Yo mama oh kamfukua, ye mama kamfukua, ayo mama oh kamfukua, yo mama kamfukua. Ole satamunda tugende kudi mzinga kuikinga.
Kwako. Saundi.
Karibu mzimuni.
Mtaalamu, nimerudi tena kwa maana naona mambo hayaendi kabisa. Sio jinsi kama nilivyokuwa nimepanga.
Unamaanisha nini? Na wakati kazi yangu niliifanya kwa ufanisi wa juu.
Mtaalamu, nilikwambia wale watoto wapoteze kabisa, wao pamoja na kaka yao, na pia sipendi kuwaona kwenye macho yangu. Kiukweli sitaki wasogelee hata ile nyumba. Kiufupi ni kwamba sitaki kabisa wasogelee hata familia yangu.
Ole satamunda tugende kuju mzinga kuikinga. Hakuna shida, na kuhakikishia hivi karibuni ataanza kupotea mmoja mmoja, na hiyo ndio itakuwa mwanzo wa wao kusambaratika.
Yatima,